Turudi kidogo kwenye maswali ambayo yalikuwa na ukakasi, watazamaji waliyaona. Mwanamke kujipamba, mwanamke kusuka. Kuna sehemu moja ulifundisha ukasema wasuke, haina shida kusuka.
Twende kwenye kitabu cha, nitaijibu hapa. Petro.
Tungoja majibu yake hapo.
Amen.
Amen.
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 inasema hivi:
Ndio.
kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Na kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu.
Kusiwe kwa nje. Hapa alikuwa anamaanisha utakatifu. Sasa mimi watu nilijibu kulingana na kile ambacho mimi nilikipokea. Mimi kumbukwe, sijawahi kugusiwa kwenye eneo la kusuka nywele ya kawaida. Naomba kwanza hilo nieleweke. Sijawahi. Sijawahi kuambiwa
Kwamba kukutana na katazo linasema mtu asisuke.
na katazo la nywele ya kawaida sijawahi, na Yesu hajawahi kuniambia. Kwa hiyo nilieleza, watu wengi walikuwa wananifuata wananiuliza, je, kusuka nywele za kawaida? Kwa sababu mimi sijawahi kuambiwa. Kwa hiyo siwezi kujibu kama ninajua. Hilo ndio lililonipelekea mimi kusema hivyo.
Na ukawasifia wa Afrika ukasema kwa sababu hatuna utunzaji ni wasuke.
No, nilisema hivi sawa sawa na maswali. Sikusema watu wasuke, mtumishi. Nilisema hivi, mtu mwingine alinifuata akaniuliza hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto hiyo sura ya 11 inasema hivi, inaelezea kwamba mwanamke kunyoa nywele. Twende
Twende hapo ili tuwapate haya majibu vizuri.
Korinto wa kwanza sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 13, Biblia inasema, je, inampendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Ambapo mimi sasa niliambiwa mwanamke ni lazima afunike kichwa. Mstari ambao mimi nausimamia ni huu ambao mimi niliambiwa katika ibada na anapoomba.
Wakati akiwa katika ibada. Okay.
Na hapa ikumbuke, mimi sijaambiwa muda wote mwanamke ajifunike kichwa. Naomba tuelewane. Watu wengine wanaweza wakawa wanachukua, lakini mimi niseme hivi, Mungu hawezi akakufunulia yote. Kama mimi kanifunulia nimeishia hapa, amefunua upande mwingine na ninaheshimu. Naheshimu mafunuo ya mwingine na ninaweza kuyafanyia kazi kwa sababu ninajua sio peke yangu. Mungu anaweza kusema na mimi, anaweza kusema na watu wengine. Mimi ambapo aliniambia kwamba mwanamke anapoomba afunike nini?
Kichwa.
Au anapokuwa anasali au anahutubu afunike nini?
Kichwa.
Kichwa. Tunaendelea sasa. Mtu mwingine aliniuliza swali sawa sawa na hii. Alafu na mimi nitakuuliza swali, mtumishi wa Mungu.
Kusuka.
Anasema hivi, hayamfundishi ya kwamba mwanamume akiwa nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Unaniambiaje na hapo? Sasa mwanamke wa Kiafrika atataka awe na nywele ndefu, na lengo lake sio kusuka apendezeshe watu. Ameamua kutunza nywele. Haya, mtumishi wa Mungu amekufuata wewe sasa, na ikumbuke kwamba hujapata mafunuo na wala hujaambiwa. Si Biblia inasema kwamba kila neno lafaa kwa mafundisho, kutuonya, kutuelekeza, si ndio linalosema hivyo?
Ndio inavyosema.
Amekuja kwa namna hiyo, anahitaji msaada, na wewe Yesu hajawahi kukuambia, ungekuwa ungemjibuje kwa mujibu wa huu mstari?
Sina mafunuo hayo, ningemjibu hivi mimi.
Aha, sasa mimi kwa wakati ule nafikiri nilikuwa sijajua kujibu hivyo, ila kwa sasa hivi mimi kila anayenifuata, no, simpi huu mstari, namwambia hivi, mimi Yesu hakunifundisha juu ya hili, lakini endelea kufuatilia.
Unampa huu mstari. Na
Wapo watumishi wa Mungu ambao wamefunuliwa hili.
basi na
Ananiuliza hivi, je, wewe unaishije? Mimi sasa mimi naishi kama Yesu anavyoniongoza.
Ukiwa umefunika nywele.
Mimi ni muda wote nafunika kichwa.
Na kwenye kichwa ukiwa umefunika unakuwa umesuka pia natural.
No, siwezi kusuka.
Sasa huyu anasukaje?
Mimi sijasema watu wasuke. Hata kama nilisema inatokana na namna ya swali la mtu.
Au kusuka, akisuka natural na akafunika kichwa bila kuonekana.
No, kusuka sio vizuri. Niishie hapo.
Aha, tunarudi kule kule. Kwa hiyo kulikuwa na sintofahamu ya kwa kusuka kunakuwaje ama
Yani inatokana na mtu anakuuliza swali, anakubana kwenye neno. Sio, unanielewa? Kwa mfano mtu mmoja, mimi nataka nitunze nywele zangu kama Biblia inavyosema. Mtu mwingine akanifuata akaniambia, mume wangu hataki niwe na nywele fupi. Mume wangu alinipendea nywele. Sijaweka dawa, sijafanya chochote. Mimi nasuka nywele zangu ziwe ndefu nimfurahishe mume wangu. Ungekuwa ungemwambiaje? Anasuka na hakuna mtu anayejua anasuka. Anasema hivi, nafungaga makonga, nafunika kichwa, lakini lengo ni kutunza nywele. Na kichwa changu huwa sikiachi wazi popote. Ni maalum kwa ajili ya mume wangu. Unamwambiaje?
mambo ya maandiko yana matata sana.
Haya.
Na wamesema na nywele ndefu mwanaume pia hafai.
Yaani hafai kwa mwanaume.
Sasa muulize huyu, mbona na manywele marefu?
Sasa hizi za kusuka ni za kusuka. Nywele ndefu za kusuka, za kulala.
Lakini
Mwanaume kuwa na nywele ndefu mnaibisha.
Kulala, za kulala.
no, ngojeni niwaambie hapa
Mwanaume sasa wewe zitalala lini hizo?
Za kulala ndio mwanaume ndio hivyo, sio hizi.
watumishi wa Mungu, ngojeni niwaambie kitu kimoja hapa.
Umeona hapo?
Unajua shida iko hapa. Shida iko hapa. Naomba nijaribu kuelezea. Unajua kuna mazingira. Kwanza ikumbuke Paulo wakati anaandika hapa alikuwa anaandikia watu wa namna gani? Ikumbuke alikuwa anawaandikia Waisraeli ambao wao wana asili ya nywele. Yaani mtu ukiziacha nywele ndani ya mwezi mmoja zimeshafika hapa. Na ndio maana anazungumza anasema ya kwamba ni badala ya nini? Ya vazi linafunika.
Hapa.
Ehe. Sasa kwa mimi Mwafrika kwenye nywele za kipilipili nafanyeje?
Mwenye nywele za kipilipili.
Je, hili andiko linanihusu?
Kwa hiyo kinachomuhusu ni kufunika tu kichwa.
Umeelewa? Kinachotuhusu sisi tuangalie kila andiko linatufaa, lakini niangalie kwa mazingira yangu mimi yakoje, na bila kabisa kumkosea Mungu nitende sawasawa na mazingira yangu bila kumkosea Mungu. Sasa Mwafrika anang'ang'ana asuke ili ziwe ndefu, si umenielewa?
Hapo nimekuelewa na nadhani mtazamaji amekuelewa pia.
Na kwa hiyo pia aeleze waliopewa mafunuo kwamba hata kusuka tu ni shida. Yeye anaungana nao ama anapingana nao?
Mimi siwezi kupingana nao kwa sababu nimesema hivi, naheshimu neno, yani akitaja mtu Yesu kanitokea, mimi naheshimu sana.
Yesu alisema ndio.
Na mimi pia naweza kubadilika kama yamkini sijakaa sawa kwenye hilo eneo, naweza kubadilika kwa sababu kikubwa ni muone Yesu.
Amen. Naomba uombe sana kwa ajili ya Yesu kukuambia kuhusiana na kusuka. Next time tupate majibu ya kwamba tunasuka hapa, kuna kuruhusiwa kusuka ama kunaruhusiwa kunyoa au kufunika kichwa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye niliwahi kufanya huduma kwake. Na hili swali ambalo wewe umesema liliuliziwa kanisani kwao. Nafikiri nilivyotoka na yeye kumbe tayari alikuwa na huo ujumbe wa watu wasisuke kabisa. Nafikiri leo kama atakuja nitamsimamisha hili swali atalijibu vizuri, na hiyo mtairusha. Anasema hivi, alichukuliwa akapelekwa kuzimu, akaona mwanamke aliyesuka kabisa nywele za twende kilioni, yani tatu kichwa sijui mbili kichwa, aliona ni hukumu, ni moja ya mapambo. Kama unakumbuka jana nilisema hivi, nywele kwa mwanamke ni moja ya urembo, kama unakumbuka mtumishi wa Mungu, si ndio? Sasa kama ni eneo ni moja ya urembo, kuna sababu. Na kama marembo yanakatazwa.
Sawa. Sawa. Ehe.
Sawa. Madhabahuni kusimama.
Mwanamke kusimama madhabahuni. Tuliona kwenye semina, kongamano pale ulieleza kidogo hiyo kwenye semina. Hii iko vipi? Mwanamke kusimama madhabahuni. Kuna misimamo ya makanisa ambayo inaonyesha kabisa mwanamke huyo anayesimama pamoja na wanaomsikiliza wote ni kuzimu.
Mimi naweza nikasema hivi, no comment.
Alioneshwa?
Ulipata hilo?
Sijawahi onyeshwa. Kwa hiyo ndio maana siwezi kulijibia.
Na Yesu anakwambia nenda kaseme.
Na yeye ndo ananituma. Kanituma yeye. Sasa sijui sasa. Ndio maana kuna siku moja kama
Wewe anapokutuma anakwambia ukaseme wapi?
Nikasema wapi?
Yeah.
Kwani jukwaani ni wapi? Pa kusemea ni madhabahuni. Hajawahi kunituma hata siku moja nitoke barabarani nitangaze, hata siku moja. Mara nyingi huwa ananiambia nenda kaseme na watu wangu kanisani, nenda kawaambie kanisani.
Nakupa maelekezo kanisani.
Kanisani. Sasa kanisani nitasimama wapi? Sio mbele. Kwa sababu
Ukikaa labda hujawahi kufikiri kukaa kwenye siti na ukaomba microphone na ukasema pale ujumbe wako.
hapana, kwanza ikumbuke ya kwamba mjumbe wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikisimama pale nimemwakilisha Kristo, sio mimi.
Na huyu Kristo amewapa watu, na wao umesema unaheshimu kama mtu ambaye amepata ujumbe wa Kristo kwamba hiki hakifai, ukamheshimu yule aliyesema wasisuke. Sasa je, huyu anayesema mwanamke asisimame madhabahuni?
Sikia nikwambie, jana niliielezea vizuri. Mimi binafsi nilipoisikia, nilisema hivi jana, nilirudi magotini.
Ndio.
Nikamuuliza Yesu, uliniumba mwanamke na ulijua mimi ni mwanamke, kwa nini ulinipa ujumbe? Je, utanipeleka jehanamu? Nikamwambia wewe ndio unayeruhusu watu waende jehanamu, na wewe ndio.
Waende
Nikamwambia hivi, je, nitaenda jehanamu kwa sababu ya ujumbe ulionipa? Nafikiri jana nilitoa sifa. Nisikilizeni niwaambie, kuna kitu hiki aliniambia hivi, sio kila mwanamke mtumishi ataenda jehanamu, ila ni wale wenye sifa. Na ule ujumbe umetokana na ule ujumbe makanisa ya kubaki duniani na makanisa ya kwenda mbinguni.
makanisa kwenda.
Sijui mmenielewa? Kama umefuatilia ule ujumbe wa jana ule, ndio nimejaribu kuelezea sana pale kwamba ni wanawake wa aina gani watakaoenda jehanamu. Biblia inasema ya kwamba mwanamke na ajipambe kwa ajili ya mume wake. Sasa ninapojipamba napanda madhabahuni, najipamba kwa ajili ya nini? Sikia nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Hawezi akafunua vitu vyote kwa mtu mmoja. Lakini pia haviwezi akafunua vitu vinavyopingana. Shida umeelewaje?
Hapa napo tunaweza tukienda mbali tutapingana pia vile vile katika hili. Nadhani tutapata pia majibu ya kutosha namna gani na hekima ya Kristo itaamua katika mawazo yetu na fahamu zetu namna gani ya kuwa. Lakini fahamike kuwa katika shuhuda hizi, nitoe tu mwongozo kidogo, si msimamo wa Promover, ni msimamo wa wale ambao wameenda na wametupa ujumbe ambao unakuwepo. Lakini kama hii kuondoa utata na maswali haya yote, tunao mpango mzuri wa kuweza kuwakutanisha watumishi wa Mungu ili watupe ufafanuzi mzuri wakiwa pamoja. Kwa hiyo hii itatusaidia kuweza kuelewa. Kwa hiyo unapopata ushuhuda, unapopata ujumbe, Kristo mwenyewe ameshasema tuzijaribu kila roho. Kwa hiyo pata muda pia wa kuomba, kusikia amani. Ndani yako kuna amani. Wapo wengi ambao wanapiga simu kwa Promover, wanaulizwa hili swali na mtumishi wa Mungu Mwalimu Jacktan Msafiri. Je, una amani katika kile ambacho umekisikia? Hiyo tu ndio ambayo inaweza kukupa neema ya kuweza kupata msaada wa kiroho zaidi. Lakini kama pia una jambo lolote, na wewe ni mtumishi, una jambo lolote ambalo unaliona si sawasawa, acha, epuka mambo mengi ya kuzunguka na kusema kuna upotoshaji na nini. Njoo hapa tutafute. Namba zetu ni hizo zinaonekana mwanzo wa video na mwisho. Zungumza na sisi, njoo hapa, tutasema na wewe msimamo wako wa kiroho ni upi, pasipokuwa na lugha yoyote ambayo haina staha mbele za Mungu, mbele za Mungu, sio tu mbele za wanadamu, lugha isiyokuwa na staha mbele za Mungu. Ikumbukwe tu kwamba nikwambie, unapozipata shuhuda hizi si msimamo rasmi wa Promover TV. Sisi ni wajumbe tu ambao tunakufikishia habari na wewe unaipima roho ambayo imekupa kile kitu. Na je, ndani yako kuna amani? Kama hakuna amani, mtumishi wa Mungu katoa mawasiliano ya kusaidia kukupa mwongozo wa namna gani ambavyo utakuwa unafika kwenye sehemu nzuri. Lakini kikubwa zaidi, unapopata jumbe, basi kitabu cha Biblia kikusaidie kuweza kujua namna ambavyo Kristo alisema kuzijaribu kila roho ambazo unapata jumbe zake. Mungu akubariki sana. Lakini bado tunao mpango mzuri wa kukutana na watumishi wa Mungu Esther Masanja, tukutane na mtumishi wa Mungu Abraham Yakubu, tukutane na mtumishi wa Mungu Asonada Mbaya, tukutane na mtumishi wa Mungu kutoka na Nigeria pia
Kenya.
Kutoka Kenya, tukutane na Kenya kule, tukimpata mtumishi wa Mungu Gichunga, tukipata mtumishi wa Mungu Kongo, Aston Adam Mbaya, Tanzania hapa tumpate mtumishi wa Mungu ESTA Masanja, twende Nigeria tumpate mtumishi wa Mungu Ozoma pia tumpate, na tuwapate pia watumishi wa Mungu kutoka hapa Tanzania. Haya yote tu ni kuhakikisha kwamba tunaweka msimamo mzuri na tunakuja labda na somo liitwe ama tujue namna gani ambavyo Mtume Paulo alizungumza kuhusiana na ruhusa ya mwanamke kusimama madhabahuni na mambo mengine mengi. Wapo watu ambao wanatoa ujumbe wanasema mbona mtumishi fulani alisema hivi, mbona Promover unachanganya? Si msimamo wetu, hiki tunakuletea kwa sababu tunaamini ama tunaheshimu kila roho ambayo mtumishi wa Mungu amesema nayo au Mungu amesema na mtumishi wake. Tunaheshimu kila kitu na kukufikishia wewe, na wewe unakuwa mwanzo wako wa kuweza kutazama na kujua namna gani ya kupata ujumbe huo ama namna gani ya kupata kile ambacho amekuambia. Asante sana kwa muda wako. Sambaza shuhuda hizi kadri unavyoweza. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi, nambari zetu ziko hapo. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Audax na nyuma ya kamera Jacktan Msafiri.